Okay, tunajifunza kuhusu tabia 10 ambazo zinaweza zikaharibu ubongo. Kuna tabia nyingi ambazo zimefanyia utafiti na Shirika la Afya Duniani WHO, na leo nimeamua kuzileta kwako ili uweze kujifunza, kwa sababu kama tabia hizi utazifahamu zitakusaidia kufanya kinyume chake ili uweze kuwa na afya njema ya ubongo, kwa sababu unakumbuka kama ubongo ndio kiungo engine au kiungo muhimu sana ambacho kinasimamia shughuli za mwili. Kwa hiyo wenyewe ndio wanatoa command kwamba kiungo gani kifanye nini kwa wakati gani. Kwa hiyo kama ubongo utakuwa na afya njema, maana yake tunategemea hata mwili mzima utakuwa na afya njema. Tutaanza kuzihesabu kuanzia juu kwenda chini. Namba 10 ni kukosa chakula cha asubuhi. Watu wengi tumezoea kukipuuzia chakula cha asubuhi, au hata mtu akila chakula cha asubuhi utakuta amekula maandazi mawili na chai. Sasa hicho sio chakula. Angalia kwa mfano, mtu amekula chakula cha usiku saa 3 usiku, alafu akaamka labda tuseme saa 12 asubuhi. Saa 3 mpaka saa 12 asubuhi ni masaa 9. Akaja akala chakula cha mchana saa 7 mchana, ambao ukichukua hiyo saa 12 asubuhi mpaka 7 mchana ni masaa 7. Kwa hiyo ukichukua 7 ongeza 9 unapata masaa 16. Kwa hiyo katika masaa haya 16 huyu mtu anakuwa hajala kitu chochote. Na ubongo sio kwamba utaacha kufanya kazi, kwa sababu utafanya kazi lakini kwa mazingira magumu sana, na kiasi kwamba seli zingine zinaweza zikafa, zikaharibika na maisha yanaweza yakawa magumu sana katika upande wa ubongo. Na ukichukua 24 masaa ya siku ukatoa 16 masaa ambayo mtu hajala, itabaki masaa 8. Kwa hiyo ikiwa kama mtu huyu atakula milo miwili kwa siku, maana yake atakula milo hiyo miwili ndani ya hayo masaa 8. Unaweza ukaona. Kwa hiyo maana yake ni kamuda kadogo tu ambako ana concentrate vyakula vingi anakula kwa pamoja, alafu muda mwingi sana anakuwa hajala kitu chochote. Ni kitu ambacho ni hatari zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kuweza kuzingatia chakula cha asubuhi. Ni heri usile usiku, lakini asubuhi ule, kwa sababu asubuhi chakula hicho kitakupatia nguvu ya kuweza kufanya kazi kwa siku nzima. Lakini pia hata kwa watu ambao wanapambana kupunguza uzito, ni hatari kula usiku, bora ukala asubuhi, kwa sababu unapokula usiku unaenda kulala. Kwa hiyo maana yake kile chakula ambacho umekula mwili utakibadilisha na kuwa mafuta na vitu kama hivyo, na itakuongezea uzito na utapata shida sana. Lakini kwa upande wa ubongo ni hatari maradufu. Watu ambao wanakosa usingizi, hawapati usingizi angalau masaa 6 kwa siku, ni hatari pia, kwa sababu namna mojawapo ya seli za ubongo kuweza kupumzika baada ya kazi ngumu ya siku nzima ni kulala. Kwa hiyo unapolala, shughuli za mwili zinapungua na hivyo seli zinazo za ubongo zinapata nafasi ya kupumzika. Lakini sasa kama upati, rafiki yangu, usingizi wa kutosha, unategemea nini? Maanake seli za ubongo zinakuwa zinafanya kazi masaa 24, na ni hakika kwamba kama zilivyo seli zingine zitapata shida na zingine zinaweza zikaharibika na zaidi zingine zinaweza zikafa kabisa, na hivyo utajikuta unapata matatizo makubwa zaidi kutokana na kwamba tu umekosa usingizi wa kutosha. Vyakula vyenye sukari vinaongoza katika nafasi ya 8. Vyakula vyenye sukari katika sehemu hii napenda kusisitiza sana vyakula ambavyo vimekobolewa. Amini nafaka ambazo zimekobolewa, kwa sababu watu wengi wamekalili kwamba vyakula vyenye sukari ni sukari yenyewe na soda na vitu kama hivyo, chocolate si nini, lakini vyakula ambavyo vimekobolewa wamevisahau. Kwa sababu unajua tunavyozungumzia vyakula vyenye sukari nyingi, tunazungumzia vyakula vyenye sukari nyingi rahisi. Kuna sukari ngumu au complex sugar, alafu kuna sukari rahisi. Sukari rahisi ni sukari ambayo ipo kwenye vyakula ambavyo havina nyuzi nyuzi. Vyakula ambavyo havina nyuzi nyuzi ni pamoja na nafaka ambazo zimekobolewa, pamoja na vyakula ambavyo vina sukari ambayo ni concentrated kama soda na vitu kama hivyo, ambazo vyakula kama hivyo vinapokuwa vinaingia kwenye mfumo wa chakula vinasharabiwa moja kwa moja bila kupita sehemu nyingine. Yaani vinaingia kwenye damu kama vile uvamizi, vinaingia vinajazana kwenye mfumo wa damu, na hivyo kwa sababu seli za ubongo hazina uwezo wa kutunza sukari kama zilivyo seli za misuli na seli zingine, kwa hiyo maana yake zenyewe zinatumia sukari yoyote ambayo imeifika kwenye damu kwa wakati huo. Lakini sasa kwa sababu umekula sukari nyingi, na hii ni labda kwa mfano kwa wakati huo halina uwezo wa kuitawala ile sukari ambayo umeingiza kwa wakati huo. Maana yake kuna sukari nyingi sana itakaa kwenye damu na itapanda hadi kwenye ubongo. Na ikifika kule, seli za ubongo zitaichukua ile sukari. Lakini wakati zinaendelea kuchukua, ili litaanza kuzipunguza zile sukari ambazo zipo kwenye mfumo wa damu ili ianze kuzitunza kwenye mfumo mwingine, kwa sababu Sukari ambayo imeingia labda kwa wakati huo imeshatosha, na hivyo sukari ile itashuka zaidi tena. Maana yake kutakuwa na mchezo wa kupanda na kushuka ghafla ghafla kwa sukari, na huu mchezo unaharibu sana seli za ubongo, na seli za ubongo kwa sababu zitazidi kuharibika, utajikuta siku kwa siku unapata matatizo ambayo hata ukienda hospitali kupima hutoyaona, lakini tu ni kwa sababu unakula vyakula vyenye sukari sana. Hii ni mbali na athari zingine kama kuharibu meno na kupata ugonjwa wa kisukari wenyewe, lakini hapa nimejikita zaidi kwenye afya ya ubongo. Kwa watoto wengi siku hizi shuleni vilaza. Ni vilaza, na wazazi wao wanasema wanawapenda, wanawapatia vitu vitamu vitamu. Nikwambie tu ni kwamba unamuua mtoto wako, na siku akija kufahamu baadaye atakuja kukulaumu sana. Ni vyema tu kumpatia vyakula ambavyo ni vizuri, matunda yenye sukari ambazo ni ngumu, au vyakula vyenye nafaka vilivyotengenezwa kwa nafaka ambazo hazijakobolewa. Ni vyakula ambavyo vipo vizuri na vina virutubisho vingine vingi. Lakini kwa upande mwingine ni kwamba sukari, unapokuwa unakula vyakula vyenye sukari rahisi, zina tabia ya kuzuia usharabiwaji wa virutubisho vingine muhimu kwa ajili ya mwili. Kwa hiyo maana yake pamoja na kwamba vimesababisha ubongo, seli za ubongo kuweza kuharibika, lakini kwa upande mwingine zimezuia virutubisho kuweza kufika kule. Kwa hiyo ubongo unahitaji virutubisho vingi, sio sukari peke yake. Unahitaji virutubisho vingi, vitamins na vitu kama hivyo, na chumvi chumvi mbalimbali kwa ajili ya ufanyaji kazi. Sasa kama vitu hivi vitaweza kuzuiwa visisharabiwe kuingia kwenye mfumo wa damu, maana yake ubongo pamoja na viungo vingine vitaathirika, na hivyo utajikuta pamoja na kwamba umekula machungwa yako vizuri, umekula maembe yako vizuri, lakini hayasharabiwi, mwisho wa siku unajikuta umepata hasara. Namba 7 ni kula kupita kiasi. Sasa watu wanaokula kupita kiasi hapa tunazungumzia huwa wanapata matatizo mengi ya kushindwa kutafakari. Unakuta mtu yani hawezi kabisa akakaa hivi akafikiria kitu kimoja akakitafakari kikaisha. Yaani anakuwa yupo shalo shalo tu, yani yupo atulii, yani vitu kama hivyo. Kwa sababu tu anakula sana, yani anakula, unajua kuna kula afu kuna kula kula yani. Mimi nazungumzia hapo watu wanaokula kula yani. Alafu mtu anayekula yani hatosheki, anakula yani kwa urafi. Ni kitu ambacho ni hatari kwa ubongo. Alafu inaweza kukupelekea ukapata uzito mkubwa, inaweza kusababisha ukapunguza uwezo wa akili, uwezo wa kutafakari, lakini pia inaweza kusababisha ukagumisha ateli za ubongo. Kugumisha namaanisha hapa ku harden kwa Kiingereza, au kuzifanya zikawa ngumu kiasi kwamba hata damu ya kutosha haiwezi kapita kwenye zile mishipa ya damu kufika kwenye ubongo, na hivyo ubongo unaathirika kwa namna hiyo. Namba 6 ni uvutaji. Uvutaji hapa nazungumzia uvutaji wowote, uwe ni sigara, bangi au chochote ambacho huwa unakivuta wewe, vina athari katika mfumo wa ubongo kwa sababu zinasababisha ubongo kusinyaa. Ubongo unasinyaa au kudogosha ubongo kwa Kiswahili ambacho ni cha kienyeji zaidi. Lakini pia mbali na kufanya ubongo kuwa mdogo, ubongo ukiwa mdogo maana yake ufanyaji kazi nao pia unakuwa ni mdogo. Kwa maana yake utapata magonjwa ambayo hata hayana majina katika ulimwengu. Alafu kuna magonjwa mengine ambayo yamegundulika kutokana na hiyo tabia. Kuna ugonjwa unaitwa dementia, ambao huu sasa mtu anakuwa dementia pamoja na Alzheimer. Haya ni magonjwa ambayo mtu anapungua tu uwezo wa kukariri, uwezo wa kumbukumbu. Yaani anakuwa ni nusu zezeta, yani yupo yupo tu akumbuki, unakuta mtu akumbuki hata jina la mke wake. Vitu kama hivyo. Sasa kama mtu akumbuki vitu muhimu, unategemea nini kama ni mtoto wako sasa na yupo darasani? Ni vizuri tukaache hizi tabia. Nitafundisha baadaye namna gani unaweza ukaacha uvutaji, kwa sababu wengi wamekuwa wakiniuliza unaachaje, lakini inawezekana. Namba 5 ni tabia ya kujifunika kichwa wakati umelala. Rafiki yangu, hii imefanyiwa utafiti na lazima tuweze kuikubali, kwa sababu unapokuwa umejifunika gubigubi, mtu anajifunika yani kama vile amekufa, yani yupo ndani kabisa kwenye shuka, ama shuka lenyewe zito, alafu unapojifunika mle ndani, maana yake unatoa carbon dioxide, halafu oxygen haiwezi kaingia. Na kwa sababu ni usiku mzima umelala umejifunika, ubongo unahitaji oxygen nyingi sana. Na haipatikani sasa kwa wakati huo kwa sababu umejifunika gubigubi. Maana yake ubongo utaendelea kukosa oxygen kwa usiku nzima, na mwisho wa siku kama ni tabia yako ya kila siku, seli za ubongo zingine zinakuwa zinakufa na hakuna replacement ya seli zingine. Mwisho wa siku kunakuwa na shughuli za mwili ambazo zinakuwa zinapata shida na unaweza ukaibua magonjwa mbalimbali. Na pia kitu kingine ni kukaa kwenye hewa chafu kwa muda mrefu, labda eneo unalofanyia kazi au eneo unaloishi. Sio vizuri kuishi karibu na maeneo yenye moshi wa viwanda au karibu na wanapochomea taka.
Sehemu hizo chafu chafu, kwa sababu hewa hiyo chafu itaingia hadi kwenye ubongo na inaweza kusababisha seli za ubongo zikaweza kupata shida. Lakini kufanyisha kazi ubongo wakati unaumwa, hiyo namba 3, nayo pia ni kitu ambacho ni hatari kwa afya ya ubongo wako. Kwa sababu gani? Unapokuwa unaumwa ni kwamba mwili unajaribu kutoa taarifa kwamba kuna shida imetokea. Kwa hiyo sasa shughuli zingine za mwili hebu ambazo sio za lazima zikae kwanza pembeni ili tuweze kushughulikia ili tatizo ambalo limetokea. Hebu tufanye kwa mfano, unaumwa labda mapafu. Mapafu yana shida. Kwa hiyo sasa ubongo utajaribu kuambia system zingine za mwili, bwana, hizo shughuli ambazo sio za msingi hebu ziache kwanza, tushughulike na mapafu kwanza. Kuna mwenzetu mapafu ana nini? Ana shida. Sasa wewe ubongo umeacha shughuli zingine za msingi za kufanya, unashughulika na mapafu, alafu wewe umekazana, mara unasoma, huyo mara si umeenda kufanya kazi gani, au umekazana unafanya kitu kingine ambacho kinashughulisha zaidi ubongo. Maana yake ni kwamba ubongo unauchanganya, na hivyo unasababisha ubongo kushindwa kufanya kazi zake vizuri, na hivyo unaweza kukuletea matatizo sana katika afya yako. Kitu kingine ni kuzungumza kidogo. Hii ni tabia ambayo labda wengi hawaifahamu, lakini imefanyiwa utafiti na kuonekana kwamba inafanya kazi, kwamba mtu ambaye anaongea kidogo anasababisha ubongo wake kuweza kutokukua. Kuweza kutokukua na kuweza kuwa na uwezo mdogo. Kwa sababu mtu unapozaliwa ubongo unakuwa haujakamilika kwa 100%. Kwa hiyo ubongo unazidi kufundisha na kukamilisha kila siku. Kwa hiyo tabia zako za kila siku ambazo unakuwa unazifanya zina mchango mkubwa sana katika kufanya ubongo wako uwe active au uwe na uwezo mkubwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapokuwa unazungumza, unajua mtu anapokuwa anazungumza anajitahidi kulink, yani ku create, I mean, yani anajitahidi kuumba na kutengeneza vitu ambavyo vinafaa kwa wakati huo na kwa watu husika na kwa mahali husika. Kwa maana yake ni kama vile anajaribu kufanya mazoezi ya ubunifu kila mara anapokuwa anaongea. Kwa sababu huwezi ukaongea ongea tu kila kitu kila sehemu. Lazima kuna kuwepo na ubunifu fulani ambao lazima ufanye ili kuweza kuhakikisha kwamba unaongea kitu sahihi kwa watu sahihi. Kwa maana yake mtu ambaye haongei, mtu ambaye amekaa tu kimya muda wote, ana hatari ya kutokuwa na uwezo mkubwa wa kiakili, kwa sababu zile channel mpya, zile mfumo mpya wa kimawasiliano na kiubunifu kwenye ubongo wako unakuwa haukuzwi, na hivyo anakuwa na uwezo mdogo wa kiakili. Wamejaribu kuunganisha nadharia hii na wanawake, kwamba wamejaribu kulinganisha kwamba kati ya wanawake na wanaume imeonekana wanawake wana akili nyingi kuliko wanaume. Yaani uwezo wa ubunifu, uwezo wa kutafakari, wanawake wana uwezo mkubwa kuliko wanaume. Sasa wakajaribu kusema kitu kimojawapo ambacho kinaweza kuwa kimesababisha ni kwamba wanawake wanaongea sana kuliko wanaume. Unaweza ukaangalia kwa siku mwanamke anaweza kaongea maneno mara 2 au mara 3 zaidi kuliko mwanaume. Na hivyo kuona mwanamke anaweza akawa na akili nyingi, huenda ikawa ni sababu mojawapo imesababisha kuwa na akili nyingi. Kwa hiyo ni vizuri ukajaribu kupractice. Usiwe na aibu. Ni kweli aibu ipo na baadhi ya watu nafahamu wana aibu, lakini ukitaka kutokuwa na aibu, jaribu tu kufanya mazoezi. Ikitokea sehemu unataka kuongea alafu na aibu, hebu jichetue tu akili. Ndani ya dakika 2 ukiongea mbele za hawa watu, baadaye utakuwa umeshapata confidence. Ukiongea mara 5 mara 10 kwa namna hiyo, utajikuta tayari umeshakuwa mtaalamu zaidi wa kuongea na utakuwa vizuri na ubongo wako utaweza kukua. Kitu cha kwanza katika mfululizo wetu ni kukosa mawazo chanya. Unajua kuna watu wengine kila kitu wanalalamika. Kila kitu, yani hakuna kitu ambacho yeye anakiona ni kizuri. Ukifanya hiki analalamika, ukifanya hiki ana hivi. Yaani hana mawazo ambayo ni chanya. Ni kitu ambacho ni hatari sana kwa ukuaji wa ubongo. Jitahidi katika kila kitu kuwa na mawazo chanya au kuwa na mtazamo chanya. Itakusaidia sana kuweza kusaidia ubongo wako kuweza kukua. Kuna zingine sababu ambazo nimezitafuta binafsi. Hizo nilizokutajia ni kulingana na utafiti uliofanyika na Shirika la Afya Duniani WHO. Lakini sababu zingine ambazo zikasababisha mtu akaweza kuharibu ubongo wake ni mionzi ya simu. Mionzi ya simu. Ni kweli simu hatuwezi tukaziepuka na lazima tuzitumie kila siku kwa sababu ndio hivyo teknolojia yetu inavyotulazimisha kufanya. Lakini mionzi ya simu endapo kama itatumiwa kwa muda mrefu, kwa mfano unaongea na mtu masaa 4, 3, inaweza kusababisha maumivu ya kichwa, inaweza kufanya ukachanganyikiwa, inaweza kusababisha pia saratani ya ubongo, kwa sababu ile mionzi inaweza kusababisha seli za ubongo zikabadilika namna yake ya asili na zikawa seli ambazo ni hazina tabia ambayo, yani seli ambazo hazina nidhamu tunasema kwa Kiswahili, ambazo zinaweza kusababisha kansa. Kwa hiyo simu zitumiwe kwa busara. Na tabia ya kulala na simu umeweka kwenye karibu na kichwa ni kitu ambacho sio kizuri. Simu jitahidi kuiweka angalau mita 2 kutoka ulipolala wakati wa usiku, itakuwa ni vizuri sana. Na simu usitumie simu wakati hauna matumizi ya msingi, itakusaidia sana kuweza kutunza ubongo wako kuwa na afya njema. Lakini kuna vyakula kama hivi unavyoviona kwenye video hapo. Vyakula kama chipsi, kuna madudaduda hapo, mengine hata majina siyajui, mabaga manini. Vyakula ambavyo vimekaangwa kaangwa, yani kiasi kwamba havina virutubisho ambavyo ni vya msingi sana kwa ajili ya mwili, zaidi tu ya kujaza tumbo na kusababisha usipate njaa. Lakini kiukweli vimejaa sukari na havina virutubisho vingine ambavyo ni muhimu kwa ajili ya mwili wako. Kwa hiyo jaribu kutumia vyakula ambavyo ni vya asili, vyakula vizuri ambavyo vitakusaidia sana kwa ajili ya ubongo wako na mwili kwa ujumla kuweza kuwa na afya njema. Matumizi ya kompyuta kwa muda mrefu yanaathiri macho, kwa sababu macho kiukuaji au embryonically yametokana na ubongo. Kwa hiyo macho zamani wakati unakuwa yalikuwa kwenye ubongo. Kwa hiyo baadaye yakaja ku bud off, yakatengeneza organ pekee yake ambayo ni macho. Kwa hiyo sasa kumbe unapokuwa unatumia kompyuta au kitu chochote ambacho kina mionzi mikali kwenye macho kwa muda mrefu, inaweza pia kaathiri ubongo wako. Kwa hiyo ni vema ukacontrol matumizi ya kompyuta ambayo sio lazima ukayaacha, lakini pia kama unatumia kompyuta kwa muda mrefu, jaribu kutumia miwani ambayo inapunguza mionzi ili kuweza kukusaidia kuweza kuwa salama. Jitahidi sana kuweza kutunza ubongo wako, kwa sababu ukitunza ubongo wako hakika utakuwa na afya njema na utaenjoy maisha hapa duniani ambayo Mwenyezi Mungu ametuzawadia. Tunatamani sana kusikiliza kutoka kwako. Jitahidi kushiriki na sisi katika mjadala kwenye chaneli yetu hapa. Tunafurahi sana kuweza kusikia mawazo mbalimbali kutoka kwako. Kama una maswali au kuna mada ambayo unatamani tuweze kuifundisha, karibu sana, andika comment yako hapo chini, alafu nitazijibu. Mawasiliano yangu yako hapo, unaweza ukachukua ukaniwasiliana na mimi kama unaweza kuwa na shida yoyote. Lakini usisahau kusubscribe, yani hili ndio muhimu zaidi ndugu yangu. Usisahau kusubscribe, bonyeza hicho kibutton, amini hiyo button nyekundu hapo, alafu kisha bonyeza, hakikisha umebonyeza hiyo kialama cha kengele pembeni yake, ili kila video ambayo nakuwa naweka kwenye channel yetu utapata taarifa kwamba nimeweka na utakuwa tayari kuangalia, na tutashirikiana wote katika kujifunza afya. Okay, mimi ni Dr. Nature, karibu sana katika channel yetu. Kila la heri.